Na ni bila kupoteza wakati wowote ule, ikiwa ni kabla ma introduction ya sinema. Ala, tunakuja kupata hapa ndugu brother, wapenzi watazamaji, kuna nini? Tunakuja kupata kuna mama fulani na ambaye sasa alianza kuweza ni kuchonga chonga visu stara kama hiyo, na kuna jamaa fulani na ambaye sasa amefungiwa stara kama hiyo, huku unaona kikosi cha wanapolisi ni wakati na ambapo kinakuingilia sasa, ni wakati na ambapo kikosi cha wanapolisi kinakuingilia. Kisha mama akatoa yule jamaa mavazi. Baada ya kumtoa mavazi, akaanza kumtoa ngozi. Chiko maneno Aisha salala ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, mama aliamua kumtoa yule besti ngozi. Choko maneno huku wanapolisi wako njiani wanakuingilia stara kama hiyo, bado ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Mama alikuja kwanza akaamua kutoa roho, cheki, yani akaamua kwanza kutoa kaigangio, aliamua kwanza kutoa kaigangio, cheko maneno, akaingiza mkono kisha akatoa kaigangio, ndio hiyo, na unaona anamtoa ngozi yule jamaa akiwa uhai. Yule jamaa anatoa ngozi akiwa uhai stara kama hiyo. Mama bado anaendelea pale pa basi kutayarisha visu zake, huku unaona kikosi cha wanapolisi tayari kimeshafika kwenye zile basement. Salala ai, kisha akamtoa ngozi ya uso. Bado ni kwenye ruti za ma introduction mwanzo mwanzo wa sinema. Aisha akamtoa ngozi star kama hiyo, huku unaona wanapolisi wako ardhi wamejaa ardhi, kikosi cha wanapolisi kimejaa ardhi. Kisha punde si punde, ina maana wakati huu huo sasa mama kutokelezea akiwa ameshika ngozi. Cheki, hii ni sura ya yule beshti. Hiyo ni sura mtazamaji, hakika ya yule beshti. Hii yote kumbuka ni kabla ya ma introduction, mwanzo mwanzo wa sinema iliendaji mpaka yule beshti akatoa ngozi star kama hiyo. Sasa wacha tukuje sasa kulianza picha letu kikamilifu sasa, manake swali ni je, iliendaji ikafikia wapi mpaka yule beshti akakuja kutolewa ngozi disini kama hiyo. Hunter title horror cinema. Alright, tukuja kumpata manzi fulani kwa jina kipenda Ana. Ana ndiye manzi na ambaye restar kwenye horror cinema. Huyo manzi shusha ndiye na ambaye kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tumepata akitoa mtu gozi, akamchinja, akamtoa ngozi kama pale pa basi venye unaweza toa ngozi wakati wa Krismasi, unatoa kambuzi ngozi. Yule beshti aliuawa design kama hiyo, lakini swali ni je, iliendaje ikakuwaje mpaka akakuja kuuzo ni kutambarizwa? Na hebu tukuja kupata pale pa basi manzi wetu Anna mwenyewe ndio huyo aliweza niko kuingilia pale pa basi bila shaka arzuinzi kuweza kununua vitu na kadhalika, manake wanaishi pale pa basi mbali zaidi, na ili ufike kwa hii tauni ni mbali sana sana tena zaidi. Kwa hivyo alikuwa amekuja kuweza ni kufanya shopping, alikuwa amekuja kuweza ni kununua vitu kadha wa kadha arzuinzi, ili kisha na maana hatimaye aweze ni kurejea manyumbani, manake maisha ni magumu.
I can see already you don't got enough for all this stuff.
Yeah. Na unaona pale kwa msoto akaweza na kufahamishwa pale pa basi, naona hata una pale pa basi chapa enough, lakini alikuja akaona advertisement ya jumba ambazo zinauzwa na zile jumba ziko karibu pale na tauni, juu unasikia yeye anakaa mbali zaidi, na akacheki akaona hata kuna watoto na ambao sasa wanaenda shule, manake unaona basi la shule ndilo hilo, kaona pale pa basi ndilo hilo linakuja kuweza ni kuwachukua watoto, watoto wanaenda shule, kumaanisha ardhi hizi sio pahali pabaya. Unaona? Kwa hivyo akawa na mawazo venye na ambavyo sasa anaweza pata lile jumba aweze na kuhamia ardhi hizo. Hatimaye aliweza na kurudi makwake. Hatimaye aliweza na kurudi makwake manyumbani. Na utakuta kustaajabu ya Musa kabla ya Firauni, manake anaishi katikati ya msitu. Manze wetu Ann anaishi katikati ya msitu. Aliweza ni kuvuta ile shopping yake stara kama hiyo, manake unaona anaishi katikati ya msitu. Hoyo manze shesha. Alright.
Asante sana. Na kwa mashabiki wangu wote, asante sana kwa kuweza na kuvumilia. Kumbuka tulikuanga para basi na filamu lingine pale, lakini shida ikapatikana, kwa hivyo ikabidi tunaweza para basi ni kulitoa ili tuweze ni kupata sehemu nyingine ya picha. Alright. Na kisha para basi alikuanga na dogi mwingine arazoenzi, yani ako na Motina. Na apart from kuwa na Motina, ako na mtoto ambaye ndio huyo anakuja na babake. Yule kijana anajulikana kwa jina Rene na babake anajulikana kwa jina Joe ama ukipenda Joseph. Alright. Wanaishi ardhi wote watatu wanaishi hapa kwa kichaka. Kisha parapa basi mudhe ako parapa basi na bidhaa zake. Huyu mudhe chesha anajulikana kwa jina Joseph na anapenda kuvuta fegi, na uvutaji wa sigara, mtazamaji, unadhuru afya yako. Huku sasa akikamata parapa basi mnyama anakuja, kisha parapa basi anaanza kumtoa ngozi, na Rene ambaye sasa ndiye mtoto wake alikuwa anakuja kuweza na kucheki. Rene alikuwa anakuja kuweza na kucheki namna namba sasa babake anakuja kuweza na kutoa ngozi na kadhalika, kuchinja nyama na kadhalika, huku akiambiwa lazima aweze ni kutoa parapa basi zile viungo polepole na aweze ni kuchunga sana tena zaidi, ili kitu inaitagwa kaigangio na kani zisiweze kuchanganyika parapa basi, manake zitaweza ni kuleta taste mbaya. Unaona? Ikawa sasa ndio hivyo. Na mzee anampenda mtoto wake mbaya mbovu. Ukitaka mkosane, jaribu kucheza na mtoto wake. Ukitaka mkosane na huyu mzee, jaribu kucheza na mtoto wake. Anampenda sana tena zaidi. Alright, mzee mwenyewe ni hunter.
You
Wanga anaenda para kule kichakani na kisha hatimaye wanakuja panapata msusi. Lakini mama alikuja kumwambia Bavarai, tumeishi kwa huu msitu sana na nimeenda pale tauni na nikapata kwamba nakuiti kuna pahali pazuri, kuna pahala pazuri.
worthless.
Yani alishaenda pale mtaani na akapata kwamba nakiti kuna sehemu mzuri mzuri pale na ambapo hata mtoto wao anafaa kwenda shuleni. Lakini mzee akamwambia no way, ina maana hakuna venye na sasa huyu mtoto ataenda shule. Sisi tumeweza para basi ni kuishi ardhi hizi, haya ndiyo maisha yetu, na hakuna namna namba sasa ati Rene ataweza kusemekana ati kwamba nakiti anaenda shuleni. Hicho ni kitu, ni jambo ambalo sasa mzee anakuja kuweza na kufahamisha hakiwezekani.
Right.
Lakini anakuja kuulizwa Vavarai, huyu ni mtoto wetu, unataka tufanye nini?
You weren't going to tell me?
I didn't want to upset you again.
Renee, take your food into your room.
Can't I just cover my ears?
Do as you're told, please.
Won't be long. Go on.
You were going to put us in danger with no warning?
We're in no
Huku sasa alikuja kuweza na kuulizwa, mbona unataka kuweza kuhatarisha maisha yetu? Lakini anaweza na kumfahamisha, wewe usikuwe na wasiwasi. Nimeangalia na nikaona nikana kwamba sasa wolves zimeweza na kurudi. Huko namwambia mama, kuna wolf fulani na ambayo sasa huangi inakuja kumhunt. Kuna wakati mmoja walikuwa na huntiwa na ile wolf na akaweza ni kuimaliza. Lakini mama akamwambia, tutaishi kwa msitu mpaka lini?
Fish cop's gonna do something I can't.
Maybe they can catch it.
Akamwambia tuweze kuinvolve police.
We don't run from our troubles.
Akamwambia hatuwezi tukapotelea shida.
Them, they bring their problems to us.
Well, at least I have good reason to be worried about the wolf. You're scared of people.
Enough.
Mzee akaweza na kufahamisha, mimi sijakuja hapo nipanga pange, na kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa ule parapa basi hataki kusikia ati kwamba na kiti bibi yake kuna kitu chochote kile anaweza kuja kumwambia. Unaona? Hataki kusikia kitu kama hicho. Hataki kuweza ni kuambiwa chochote. Aliweza na kufahamisha Vavarai, nitaweza ni kutafuta namna, na siku namba itaweza nikufuata nitamkamata yule wolf.
This.
Lakini mama anamuuliza, si tunaweza tukanunua hili jumba?
Just think of...
Tunaweza tukanunua hili jumba, Tuweze ni kuchomoka Razuizi, twende tukaishi maisha mazuri, hata Renee aweze ni kwenda shuleni.
City.
Kearney isn't a city. It isn't even a town. But there's a school, and it's still close enough to the trap line. We could talk to a bank. I could get a job.
She's been in there long enough. She's gonna think we're punishing her.
Lakini mzee akamwambia Renee, kulingana na venye navyo sasa tumeweza ni kukaa naye Razuizi, huenda hata akafikiria tunampunish. Kwa hivyo there is no way nitaweza nikukubali aweze nikuchomoka Razuizi.
Join.
There is no way nitaweza nikukubali aweze nikuchomoka Razuizi. Lakini mama angependa sana na angetaka sana tena zaidi kusikia kwamba naketi mtoto wake angalau na ameweza ni kuenda shuleni. Unaona, angependa na angetaka sana tena zaidi kuweza ni kusikia kwamba naketi mtoto wake anaenda pale shuleni.
This is a hard life.
Lakini mzee akaweza ni kufahamishwa, this is a hard life.
Life is hard.
Life is hard.
Everywhere.
This is harder.
Lakini mama akamwambia haya maisha ya kukaa kwa msitu ai ni mangumu zaidi. Hata kama pale pa basi unasema life is hard, manze hii ni hada. Yani haya maisha ni magumu zaidi. Namna ambayo sasa tunaishi manze ni kungumu. Mbona tusichomoke ardhi? Lakini kaza na kufahamisha this is our astral love, yani land. Hii ni land ambayo sasa tuliweza na kuweza kuachiwa na ancestors. Kwa hivyo there is no way tunaweza tukachomoka ardhi hizi.
You are. And I never finished school.
Hata mimi sikumaliza shule.
Week.
Not a
Kwa hivyo sasa para pa basi haimaanishi ati Renee lazima aweze ni kwenda shule. Lakini mama anamwambia hapana. We are left behind.
It feels like the world has left us behind.
Yeah, ni kama maisha inatuacha nyuma. Tuchomoke Razwinzi, tuende tutafute nyumba pahali na ambapo kuna watu. Tuache kuishi kama wanyama.
This is our life. This is our home. Nothing pushes us out of our home or our life.
Akaweza kumwambia hata wewe hauwezi ukaniambia tuweze ni kuchomoka Razwinzi. Hapa ndipo pale ambapo sasa niliweza kulelewa na siwezi nikachomoka. Mama anasikia vibaya. Katoto kako kao nako ndikaka.
Good night.
Kare katoto kwa jina ukipenda Renee. Washalala. Asante sana. Alright. Barabara kabisa. Ilibidi sasa waweze na kuja kudoze. Na unaona kwamba na kitu amekuwa na argument. Oi. Manzi anashindwa sasa. Hii ni maisha ina gani? Haya ni maisha ina gani ambayo sasa tunakuja kuweza na kuishi arazu hizi? Ani. Unaona na moko ujoro. Huh? Kipenzi changu. Hai suru. Ndio maana unasikianga sasa kama umeamua kupenda mtu itabidi umpende kwa hali na mali. Mama anampenda sana tena zaidi bwanake. Mama anampenda sana tena zaidi bwanake. Alright. Na zile nyakati za usiku usiku ukicheki na utazame utaona kwamba kitu kuna watu na hapa basi, yani kitu fulani na ambacho sasa kinakuja kuweza ni kuwachungulia. Kisha sasa kijana hapa basi ama ukipenda para basi Renee akaweza ni kuona mzai ni wakati na ambapo sasa anataka kuweza ni kuchomoka. Akaona ni wakati na ambapo mzai anataka kuweza ni kuchomoka ili kwenda kwenye mawindo. Unaona? Yataka aweze ni kuchomoka Razuizi, aweze ni kwenda kwa mawindo Arazuizi. Alright. Na Renee anapenda sana tena zaidi life ya babake. Anapenda life ya budake sana tena zaidi. Huku mzai anakuja anaweza ni kucheki. Anaona pale vitu na ambazo sasa babu ya babu ya babu ya bia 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 aliweza na kutumia kuweza na kuhunt na kadhalika.
Stay home and help your mom with
Hey bana, mbona umeamka mapema hivyo? Nenda ukalale.
Run, then you can hunt the ones that chase.
Mama yako atakuja pale pa basi na atakasirika. Kina akamwambia hapana. Wherever you go, I go. Hata mimi nataka kujua ku hunt. Hata mimi nataka niweze na kujua namna ya kuweza na kuwinda na kadhalika. Kwa hivyo lazima tuweze kuchomoka na wewe.
Path home, no questions.
Haya.
Ikabidi sasa ndivyo hivyo waweze ni kuja kuweza ni kuchomoka, na akamwambia mamako najua atakuja kuweza kuuliza maswali mengi, lakini wacha tuweze ni kuchomoka.
Grab your rifle.
Sasa waliweza ni kutambaa na kutambaa na kutambaa hadi sasa ikawa usubuhi na mapema, ni kwa ule msitu. Unaona hapa ni kwa ule msitu. Alright, kuliweza ni kukucha kibisha. Mama naye sasa wacha akuja kucheki, akapata Rene hayuko. Kai mwathani, ile kitu imebaki ara hizi ni Mutina peke yake.
Joe?
Oi.
I'm here, go.
Renee is with you?
Rene is with you?
Here, it's just base sets.
Ni arang'athirie gũkoma rĩu ndingĩkĩmũtigire.
You sure that's safe?
Akaweza kumuuliza uko sure pale pa basi mko safe?
Fine, she's got 20.
Akamwambia usiweze kuwa na wasiwasi. Usije ukawa na wasiwasi hata kidogo. Usije ukawa na wao wao. Yani mama aliweza ni kufahamishwa haina hoja ya kuwa para pa basi bila shaka na wao wao. Alright. Asante sana Tina pa basi bila shaka pumzika bisha. Wandada. Alright. Waliweza para pa basi ni kutamaa tamaa kule kichakani. Asante sana. Huku sasa para pa basi wanaendelea kuangalia juu. Mzee alikuwa ameweza ni kuweka mitego na kadhalika. Huku anaendelea kuongeza ingine. Juu kazi yake ni kuweza kuwinda. Jante yake ni kuweza kuwinda. Anaenda anapata kitu kama vile swara. Anaenda naye nyumbani, wanapata chakula. Anaenda anapata kitu kama vile karabit. Anaenda nyumbani, wanapata msosi. Haya, waliendelea para pa basi bila shaka ni kujibamba. Ina maana sasa waliendelea kutambaa kule kichakani. Waliendelea sasa ni kuweza kutambaa tambaa ni kule kichakani shasha.
Young.
Alright.
Ed. Gotta give him some of what he wants. Don't be backing up.
Waliendelea sasa kutega mitego ya hizi, ndugu brother wapenzi wa tiazamaji. Ina maana para pa basi waliweza ni kuendelea kutega ni mitego ya hizi. Alright. Asante sana. Barabara.
Is it him?
Go on home.
Kisha akaweza na kuona alama fulani ya hizi.
Stay to the
Akamwambia kijana, itabidi umeenda nyumbani. Na ukipata kitu chochote kikimove, piga risasi na usipotee. Hakuna kukimbia.
What do you do if you see something?
Unakuwa kubduki,
Yeah.
lakini usipotee.
Tell Mama I'll be home after dark, okay?
Ambia mami nitaweza na kurudi. Ikifika majioni jioni nitakuja kuweza na kurudi manyumbani. Kuna kitu fulani ambacho ameona, na ndio maana unaona kwamba na kiti sasa ameamua aweze ni kumwambia Rene aweze ni kwenda nyumbani, huku mama naye ni wakati na ambapo sasa anaendelea kuchota chota ni maji ya Ruizi. Alright. Barabara kabisa. Mama anaendelea kuchota maji ya Ruizi na kisha kama kutambaa tamaa. Salala. Alright. Barabara kabisa. Lakini kutokana na vinyi navyo sasa mama aliweza ni kufahamishwa kwamba na kiti kuna wolf. Bado ako na uoga. Unaona? Bado yuko na uoga. Bado yuko na uoga Ruizi. Chokomanino. Salala. Mama ako na uoga. Kisha mzee alikuja akaweza na kucheka akaona, ai, kiko sawa. Alianza kuona alama fulani ya Ruizi, alama na ambazo anajua kwamba na kweti hizi zinamaanisha tiko seu ni kudhauku mno. Punde si punde. Aha. Akaamua sasa kuita wolf. Asante sana. Akaanza ni kuita wolf Ruizi. Mama naye sasa kumbara akaanza kusikia zile masauti. Akaanza kuhisi uoga. Na unaona ametoka mbali. Huku kijana naye sasa ndio huyo anakuja tu akicheza cheza. Kijana anakuja tu akicheza cheza. Na uchunge cheko maneno. Ai. Mzee naye sasa anaendelea kuita wolf. Pole pole. Naye mama akasikia, Ni kama anafuatwa. Ni kama anafuatwa. Mama ana sense ni kana kwamba anakuja kuweza ni kufuatwa, kwa hivyo ilibidi aweze ni kukimbia. Cheki maneno. Ilibidi aweze ni kukimbia. Maji yote na sasa alikuwa ameweza ni kuchota na mimi ametoka mbali, ikaenda ikimwagika mwagika. Kijana naye akakuja akaweza ni kuchukua maposition. Maanake pia kijana kuna kitu fulani ambacho ameweza ni kucheki. Aha, punde si punde Mudhene sasa kaanza kuitana tena, lakini this time alisikia sauti. Cheki, akasikia sauti na hapo hapo akajua sasa lazima aweze ni kuspidisha aende pale ambapo sasa amesikia ile sauti. Mama naye sasa amekimbia, maji yote hakuna. Wira wa goma. Amekasirika mama, amekasirika. Itakuwaje? Haukamu, itakuwa namna gani? Alright, itakuwa namna gani ya Rosemary? Washalala naye mudhe ndio huyu alikuja sasa na ile rifle yake, akaona sasa pale pa basi umbwa mwitu ndio hii. Matakura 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 kokobdoki, kisha viming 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 viming. Ai, akaona kuna kitu inakula, na pia kijana akapiga risasi juu pia kuna kitu alikuwa ameweza ni kuona. Asante sana kijana, kama kwa mwanaketi sasa kuna lingine ni aweze ni kuelekea pale pa basi manyumbani. Washalala Aisha choko maneno. Aha. Kijana sasa ni faster faster. Hapa ni kwa msitu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, nikakufahamisha hii familia wanaishi kwa msitu, lakini sasa mzee kuna kitu fulani na ambacho sasa ameweza ni kuona, na kwa hivyo pahali ambapo aliweza kufukuza yule mnyama kuja kucheki, akapata huu ni mkono wa binadamu. Ai! Itakuwaje? Itakuwa namna gani bana? Mkono wa mtu kumaanisha tiko seo ni kubaya. Ati nini? Ni kubaya, ni kubaya sana tena zaidi. Ai, itakuwa namna gani bana? Punde si punde mzee akaweza ni kutokelezea kwa barabara stara kama hiyo. Sasa nashindwa mkono wa mtu umetoka wapi? Ai! Kisha kuchekia razo hizi kapata hapa kuna damu, cheki maneno. Lakini wakati aliuza ile damu akasia bado ni moto. Kisha kucheki cheki akaanza kuona alama fulani kwa miti. Cheki maneno. Akaanza kuonaona alama fulani kwa miti. Cheki. Walalayai. Akapata hapa kuna alama kwa mti. Sasa kashindwa, hii alama na wolf itakuwa namna gani? Na hapa ndipo anaweza ni kujua hayuko peke yake kwa hiki kichaka. Hapa ndipo anakuja kuweza na kujua hayuko peke yake. Alama ndizo hizo, alama ndizo hizo. Akaendelea kuzifuata, akaendelea kuzifuata, cheki, akaendelea kuzifuata kule kichakani, akaendelea kuzifuata fuata. Kijana wetu Joe Amokripinde Joseph akaendelea kufuatafuata ardhi juu anashindwa itakuwaje haukamu. Ai, anaona zile alama sasa, anaenda akizifuatafuata stara kama hiyo, anaona zile alama na anaona hakika hapa kuna mtu ambaye sasa alikuwa anaweka hizi alama. Ai, kashindwa kakare gani? Haya, ameboeka juu sasa, anashindwa itakuwaje, zile alama haziishi. Bunduki stand by, weka sasa zinga mkononi sasa.
Ehe, jongelia jongelia. Akaanza kujongelia jongelia shisha. Mos mosa. Ina maana pole pole. Aha. Cheka maneno. Kwa mbali akaona hapa kuna kiti. Kisha roti kando kuna mtu. Cheki.
Hello.
Anashindwa niitane nisiitane. Anashindwa aitane ama asiitane. Manake chenye amekuja kuweza ni kujionea mtazamaji. Hey! Hey! No tu anaona mguu ya mtu. Ai! Kaona huyu mtu aniongereshi huenda amedoze. Lakini kuchungilia chungilia akapata hapa kuna dem na amefungililiwa kwa mti. Ai! Lile jambo likakuja kwa sasa kumtia kiwewe. Ina maana lile jambo likaanza kumtia wasiwasi. Ai! Kisha kutazama, cheki miili ya watu hapa, kumejaa miili ya watu. Ai! Na wote wametambalizwa, na wote wameweza ni kutambarizwa, wote wameweza ni kuuawa. Ai! Itakuwa namna gani? Itakuwaje? Itakuwa namna gani sasa? Salala. Ai! Kijana wetu Joseph hapa ndipo alikuja kuona sasa hali hatari sasa. Yeye alikuwa anafikiria tu kama kitu anakuja kudili na wolf, lakini sasa amekuja kuona sio wolf, kuna kitu kingine tofauti zaidi. Sasa anakuja nyumbani, kutokana na chenye aliona, hata msosi imekuwa sasa pale pa basi ni kama imeonja chumvi mingi. Cheki.
Hey, on the line.
Renee said she heard a gunshot.
Thought I heard something.
And?
I was wrong.
Deep in the forest a call was sounding, and as often as he heard this call, mysteriously thrilling and luring, he felt compelled to turn his back upon the fire and the beaten earth around it.
Ala. Sasa lile jambo linakuja kuweza na kuwatia wasiwasi. Mzee hakutaka kuambia familia yake juu anajua chenye ameweza ni kujionea sio kitu cha kawaida. Anajua vizuri sana tena zaidi kile na ambacho akaweza kujionea hakika ni kitu na ambacho sasa ni hatari zaidi. Hajui ndicho nini, lakini ameshajua sio kuzuri. Ina maana ameshaweza na kujua kwamba na kwetia sio kuzuri, sio kuzuri hata kidogo. Na hapo ndipo pale ambapo sasa hata kuweza kudozi, akaanza sasa kutengeneza mitego. Unaona, akaanza kutengeneza mitego juu sasa ameshajua tiko seo. Ina maana ameshaweza na kujua hakika hakika sio kuzuri, ni kubaya zaidi.
He just needs.
Right. Alright. Haya, alikuja sasa bibi yake anamwambia, my dear, hii mambo ya kukaa kwa msitu tuache. Unaona? Bibi anamwambia babara hii, Jose, Jose, tuache kukaa hapa kwa nini? Kwa msitu. Lakini anamwambia usiweze na kuwa na wasiwasi, usije ukawa na wasiwasi, manake mambo yote itakuwa sasa niko shwari kabisa. Usije ukawa na wasiwasi hata kidogo, manake para pa basi nitahakikisha mambo itakuwa iko barabara kabisa. Alright. Haya, asubuhi na mapema mama alipata para pa basi kare katoto bado kako ardhi hizi.
Ina maana mtoi yuko ardhi wezi shisha.
Are you there?
Huku alikuja kuweza kwanza kumpiga piga para basi mwashiriano. Naona hapa kuna mizoga mingi zaidi. Hapa kuna mizoga mingi zaidi. Cheki. Hiyo yote ni miili ya watu. Ai! Jamaa mpaka nakuja kuweza ni kuchanganyikiwa na shindwa. Itakuwaje? Haukamu. Itakuwa namna gani bana? Lile jambo linakuja kuweza kumtia wasiwasi zaidi. Kama kuna kitu na jambo na ambalo sasa tunamtia wasiwasi, manzi ni vingine ambavyo sasa nakuja kujionea ardhi hizi.
I'm gonna stay out all night if that's what it takes.
Aliweza nikufahamisha bibie, leo sikuji nyumbani, nitakuja kesho asubuhi.
Arrange, so.
Manake chenye ambacho sasa naona ardhi hizi, itabidi sasa niweze nikukuwinda zaidi, niweze kukiwinda mpaka usiku. Kesho mchana nitaweza nikukuingilia.
As I know. In the meantime, don't veer too far from the cabin.
Na akaweza nikufahamisha usiende mbali para pa basi bila shaka na Kevin, manake huenda nikakuhitaji.
I thought you said there was nothing to worry about.
Lakini akaulizwa, si ulisema hakuna kitu cha kuogopa?
Just to be safe.
Just be safe. Lakini mzee nakwambia amestuka venye hujawahi ona. Ameweza ni kustuka na hataki bibi ajue. Hataki bibi yake aweze ni kujua kuna kitu kama hicho ambacho kinaendelea. Alright. Asante sana Aisha. Bado ako kule kichakani. Naye sasa bibie walichukua na pale pa basi na Rene kwenda kutafuta maji. Kumbuka pale pa basi majuzi wakaenda kwa mto kutafuta maji, lakini pale pa basi uoga ukawa ni mwingi, kwa hivyo ikabidi wameweza na kurudi manyumbani bila. Sasa walikuja kuweza na kuchukua chukua pale pa basi bila shaka ni maji.
Right.
Asante sana.
That's just two off your dad's record. Pretty soon you'll even beat that.
You know,
Huku sasa yule mtina wao anajulikana kwa jina Tova anashindwa sasa, mtina ameenda wapi? Ai?
Mom, where's Tova?
Mukuru ako wapi Tova? Kamba hawezi akaenda bari yule sasa dogi, lakini wachunge sana tena zaidi. Tova punde si punde. Rrrr, chunge sana parpa basi Rene. Ai! Umbwa mwitu Aisha, umbwa mwitu wufa ikakuingilia. Lakini sasa mama ilibidi sasa atoe sauti yake yote. Hii sasa si ya kutoa nyoka pangoni, hii ni ya kufukuza ufu. Nogo kwata. Ai we usionoa dia we, usionoa dia we. Ikabidi sasa wizi ni kutoroka. Yule ufu akakuja kuchukua bara basi bunduki fasta fasta narwa narwa. Aisha, lakini Tova haonekani. Fasta fasta para basi kukimbia hadi kwa nyumba. We, salala ni kubaya zaidi. Ni kurupiu. Yani ni kubaya zaidi.
I'm gonna go look for Tova, okay? I'm gonna.
Lakini sasa manzi alikuja keza na kufahamishwa Vavarai, nataka uweze ni kukaa zoezi, wacha niende sasa nikatafute Tova. Manzi aliweza ni kufahamishwa, lazima uweze ni kutulia, uweze kujifungia zoezi, mimi nachomoka kwenda kumtafuta Tova. Anaenda kumwangalia Motina Chikumaleno. Ikabidi Rene aweze na kujifungia para kwa jumba. Kisha sasa mama aweze sasa ni kujungiri jungiri kule kichakani sasa. Yuaenda kumtafuta Tova. Mos mos.
Tova.
Ina maana pole pole. Asante sana. Chunga sana tena zaidi mama. Na nyakati ni za mchana mchana. Nyakati ni za mchana mchana, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Lakini chenye mama alikuja kuweza kujionia Alibaki tu kulia. Hoi. Kumbe Mutina ameuawa. Hoi. Mutina wakwa. Tova ni kuisha maneno. Tova tayari ni kuisha maneno. Yule sasa dogi tayari ni kuisha bei. Na jiona jokoma na Katerina anampenda sana tena zaidi. Alikuja sasa kumdanganya cheki. Aliweza kumdanganya akamwambia usikuwe na wasiwasi. Tova sasa para pa basi ni umbwa na anajua chenye ambacho sasa atafanya kwa hivyo. Kama ni kurudi mahome, ataweza sasa ni kuweza ni kurudi. Kama ni kurudi mahome, yeye ataweza ni kuweza ni kurudi. Kwa hivyo usije ukawa sasa na wasiwasi hata kidogo.
Not against a wolf. Dad said wolves hate dogs.
Lakini sasa kamwambia, Dadi alisema wolves uwange zinachukia mitina. Kaambiwa usikuwe na wasiwasi. Tova atakuja nyumbani. Sawa sawa?
Fine.
Usije ukawa na wasiwasi, Tova atakuja tu pale manyumbani, kwa hivyo usije ukawa na wasiwasi hata kidogo.
He's a wolf and neither are we.
Alright.
Right?
Right.
Good night, sweetheart.
Haya, weza kulala usiku mnono. Sasa anashindwa. Nitalalaje usiku mnono na Tova hayuko nyumbani? Haya, aliambiwa alale usiku mnono, lakini yeye akalala usiku mkonde juu ako na huzuni. Manzi wetu shusha. Kisha wakati huu huu, ule usiku mama hakuweza kupata mawasiliano kutoka kwake Joseph. Joseph hakuweza na kumdungia mawasiliano, na unaona wanaishi kwa kichaka. Hapa ni kwa msitu, mtazamaji. Haya, alijaribu kutumia walkie-talkie.
Joseph, are you there?
Huko akimuuliza Joseph, are you there? Mpaka namwandikia para pa basi ujumbe. Kimwambia my dear, kuja nyumbani. I miss you, ndirakumisorokania piu. Tafadhali njoo nyumbani.
3, 5, 7, 11,
Haya. Huko nakumbuka para pa basi vinyi ambavyo sasa
13.
13,
walikuanga wanakuja kuweza na kuturia turia zoezi.
19.
Huko anaendelea sasa ni kucheza cheza sasa para pa basi na mtoto wake. Anampenda sana tena zaidi Rene. Na hawezi akataka Rene aweze ni kujua kwa mwanakiti Mutina alikufa. Waliamua kwenda sokoni. Wewe ni nini? Ya, usiende hiyo njia. Anajua akienda hiyo njia atapatana na Mutina na amekufa. Kamwambia si twende namna hii. Kaambia hapana.
Come on.
Come on. Twende. Kabidi amepita para pa basi Rotibi. Already kumbuka Mutina ameshakufa. Na uliona babake mambo nambo sasa alikuja kujionea. Haya, wakaingia kura kichakani. Ni mdogo mdogo. Haya, tulia. Rene, kuna kitu fulani na ambacho sasa amekuja kuweza ni kuona. Rene, kuna kitu fulani ambacho alikuja kucheki. Ai! Ile mitego na ambayo sasa walikuwa wameweza ni kuteka tayari imeshaweza ni kususiwa. Lakini wakati walikuja kuweza ni kucheki, wakapata hapa kuna pete. Cheki. Rrrr, hii ni pete na ni ya diamond. Sasa wakashindwa pete na wolf. Ai, hapa kuna kitu na ambacho sasa hakiendi fiti.
Where would I get it from?
We're going for a ride in the truck.
Hakika hapa kuna kitu na ambacho hakiendi fiti. Mama aliamua kama na kiti sasa lazima ataenda kuripoti. Hebu tugoje kumpata sasa sheriff fulani kwa jina kipenda Dani. Dani sasa ni sheriff ambaye sasa para basi hapa kuna police station ambayo sasa iko Arzuizi, na hapa basi Dani mwenyewe ndio huyu. Acha nikwambie sasa, hii kazi ya kufanya kazi bali na sasa hakuna watu, hata hakuna mtu autoki tu kidogo. Hii maisha ni ngumu sana eh. Na kisha sasa walikuja kuweza ni kupata kwamba na kiti sasa kuna huyu mama na jina Lucy. Na mama mwenyewe ni mwanapolisi na ambaye sasa alikuwa anakuja kuweza ni kupata statements na kadhalika. Yeye kazi yake ilikuwa tu ni ya kuchukua malalamishi. Akipata malalamishi anayachukua na kisha huyu Dani yeye anachomoka anaenda pale ambapo sasa kunahitajika usaidizi. Wako tu wawili kwenye hii patrol base, wao wako tu wawili, hakuna wanapolisi wengine, ni wao tu wawili na ambao sasa wako zoezi.
Get going. Bring the sat phone. Coverage out there stinks. Kind of like that lunch that you just brought in.
Aya, ikabidi sasa aweze ni kuchomoka, ikabidi sasa aweze ni kuchomoka, yaani anafika tena inabidi pale pa basi ameweza ni kuchomoka. Hiyo ndio kazi yake huyu Dani, kwenda sehemu tofauti tofauti. Sasa aliweza ni kufahamishwa kuna ufrani namba sasa imededi, kwa hivyo sasa aweze ni kuja kuichukua na kadhalika, aweze ni kuchomoka.
Smells like a
Lakini sasa huyu mzee alikuja akamwambia Vavarai, hii wolf yenye namba sasa imekufa, ai, sidhani para pa basi imeuawa na hunter.
Rocks in your garbage cans. No.
Hii ni kifo namba sasa inaonekana ni cha unyama. Akaambiwa it is just a wolf.
It's when an animal loses natural aversion to humans. Bad for animals, bad for humans. Get some proper trash cans.
Hey, thanks for stopping by, huh?
Haya, ikabidi sasa aweze ni kuchomoka. Ameboeka juu sasa kila wakati ako kazi. Haya, ilibidi aweze ni kutamburuka tamburuka. Huyu ni Dani. Dani shasha. Alright. Haya, lakini alikuja akapata hapa kuna dinga. Karichiki. Haya, kisha akaona tu acha hizi ni kuendelea na safari yake. Aliweza ni kupata hapa kuna dinga, lakini manake hakuona mtu sasa, ikabidi aweze ni kutamburuka, manake sasa huenda ni mtu ameweza ni kwenda kujisaidia na kadhalika. Kumbuka ni kwa msitu. Kisha Rene ndio huyu mamake kukuru upande wa nani, akiandikisha statement kwa maana kweti amepata kidole, na kwa kile kidole akapata para pa basi kuna hii pete, kumaanisha kuna mtu na ambaye sasa ameuawa.
Which
Na akakuja kuja ni kuripoti bwana yake ameenda na hajaweza ni kurudi. Kwa sasa nataka kumripoti kama missing,
radio contact.
36 hours isn't that long for a hunt. We lose radio contact out there all the time.
lakini akafahamishwa 36 hours is not that wrong. Kwa hivyo sasa wewe ni mwanaume, wacha aende akahunt, wacha kuja kuweza kulalamika. Unasikia mrembo? Sasa usianze hapa kunipatia patia kazi, nimechoka sana eh. Dani anasema kwamba naketi meza ni kuchoka. Huku manzi akaambiwa mtu ameenda kwa hunt kwa huu msitu 36 hours na unaanza kulalamika, lakini anaambia hajawahi weza ni kwenda akakosa kurudi.
In your town, it'd be different, but you can't really blame a wolf for being a wolf, especially if he's doing it where he's supposed to. Technically, he has more claim to that area than she does.
This isn't a normal wolf. I stood face to face with it as close as we are now.
Was it foaming, rabid?
It wasn't rabid. It was mean.
Akaweza na kufahamisha kwa mwanaketi ile wolf namba sasa niliweza kupatana nayo, it is not just a wolf, it was very mean. Okay, ikuwe mean isikuwe mean, ile kitu hiyo mimi nimechoka eh. Na hii mambo ya kuanza kuniambia ati wewe tuweze ni kutoka tuende tukatafuta mtu mzima, mimi sitaweza ni kufanya hivyo.
Bad guy here. I just...
Akaweza kuulizwa nini ingine unaweza ukanisaidia nacho, tukusaidie na nini? Akaweza ni kusema msusi,
Do you have any food?
uko na chakula? Ah, chakula hapa iko kwa wingi eh? Sasa akapewa kinyaki. Rene aliweza ni kubambika, manake hata kupata msosi na kuanga ni ngumu. Haya, hatimaye waliweza ni kurudi pale manyumbani, ulalai washalala, na unaona pale pa basi mamako disappointed, manake kitu ambacho alikuwa anataka hakijaweza ni kufanyika. Jambo ambalo alikuwa anaweza pale pa basi bila shaka ni kutaka, alikuwa anataka usaidizi kutoka kwa polisi wakuja kuweza kuingia kule kichakani wamtafute bwanake, manake bwanake hachukui walkie-talkie.
Manake shida hata sio kurudi. Shida ni kwa manake hata habongi. Oi. Kaweza para kumfahamisha Rene aweze ni kuingia kwa upande wa nani, najua hataki Rene aweze ni kuwa pale pa basi na huzuni. Akachukua kijiko na kisha akaenda kumzika. Ni yule sasa Mutina. Oi, kama Mutina. Haya, Mutina kumbuka aliweza ni kudidi. Kwa hivyo alikuja kuweza ni kuzika ziko ardhi hizi. Alright. Asante sana. Ikawa sasa para pa basi bila shaka na ndivyo hivyo. Mutina aliweza ni kudidi, kwa hivyo sasa ilibidi aweze ni kuja kuzika ziko ardhi hizi. Walala yai. Kisha sasa kaanza kusikia para pa basi bila shaka ni masauti fulani. Chunga sana tena zaidi. Rrrr. Zinga mkononi. Washalala. Haya. Manza akaweza na kusikia para pa basi mlio wa risasi. Lakini mama alikuja sasa nyumbani na swara. Na kwanza nikaswara katoto. Cheki. Swara mtoto. Kai. Kwani umekuja na swara mtoto? Hema, hii haiwezi kakulika.
Supposed to shoot the babies.
It was an accident. I thought it was. Anyway, no sense in letting good meat go to waste.
We're gonna eat it?
Tutaikula?
Eat something.
Akaambia ndio, hii ni msosi.
I've never had to skin a deer before.
Na kisha akaweza na kufahamishwa, mimi sijaweza na kuskin mnyama yoyote. Najua unakuwa na babako kila wakati. Nataka unionyeshe namna namba sasa huanga mnakuja kuweza na kuskin wale wanyama. Sasa mama alikuja kuweza na kufunzwa namna namba sasa atakuja kuweza ni kuskin ama kuweza para basi bila shaka ni kumtoa ni yule mnyama ngozi. Alianza sasa ni kufunza funzo arazoezi. Alianza ni kufunza funzo arazoezi namna namba sasa ataweza ni kuja kuweza ni kumtoa yule mnyama mangozi na kadhalika.
Side.
Asante sana. Na watazamaji wangu, kama bado hujaweza ni kusubscribe, hakikisha umesubscribe, na any movie namba sasa unaitisha lazima niweze ni kukuandalia. The next movie itakuwa ni Kihindi, manake naona pale pa basi kuna watu takriban wengi zaidi ambao sasa wameagiza Kihindi movie. Kwa hivyo the next itakuwa Kihindi movie, kutoka hapo itakuwa ni Kung Fu movie, na ambayo sasa next sasa nataka mrequest kutoka kwa hii movie, ili movie ya tatu kutoka kwa zile mbili ambazo zitakuja hapo, ndipo pale ambapo sasa nitaweza ni kuandalia ile movie na ambayo mta request kwa comment section ya hii movie. Niambie unatazama kutoka wapi na uhakikishe una subscribe. Haya, walikuja kuweza ni kusosi. Mama ameshafunzwa namna kuweza ni kuskina ama kuweza ni kupenda kutoa ngozi ya mnyama. Haya, Rene naye sasa juu ameshaona ni katoto anashindwa kusosi. Lakini sasa hapa hakuna otherwise. Hapa hakuna otherwise. Lazima aweze ni kusosi juu asipososi manzi atakaa njaa, na akikaa njaa itakuwa ni mbaya, na ikikuwa mbaya manzi itakuwa ngori, na ikikuwa ngori manzi itakuwa ni hatari zaidi. Haya, alikuja kuweza kufunza funzwa namna ya kutengeneza mitego. Asante sana. Na akaweza ni kutengeneza mtego fulani ya razuizi. Asante sana. Pumzi kabisa. Kidogo hivi akasikia parpa basi wakitoki. Lakini kanyamaza.
Joseph, can you hear me?
Joseph, can you hear me? Ai.
Joe, come in. Joseph!
Salala. Na nyakati ni za usiku usiku. Joseph hakuweza ni kujibu. Mama kuna huzuni. Huko na shida itakuwa namna gani? Na shida itakuwaje? Lakini zile nyakati za usiku usiku, hapa ndipo aliweza ni kuja kuamshwa. Akaambiwa nimesikia para Tova. Nimesikia ni kama Tova para pa basi anaitana. Na mama anajua Tova aliweza ni kudidi. Kaweza ni kuchomoka. Cheko maneno.
I can't hear anything.
I heard him. I know I did.
It's not Tova.
Akaamba it's not Tova. Lakini punde si punde akasikia sauti.
Dream, I heard it. It sounded like he was hurt. Please, Mom.
Renee, please.
Akasikia. Ai. Akasikia pale pa basi kuna kitu ambacho sasa kinalialia ardhi. Na akasikia hiyo ni sio sauti pale pa basi ya mnyama, hiyo ni sauti ya mtu. Fasta fasta akatoka pale pa basi torch na kisha kuingia kule kichakani shasha. Manake bwanake tangu siku mbili sasa zimeweza ni kupita, hajaweza ni kurudi manyumbani. Ni siku mbili ambazo zimeweza ni kupita na hajaweza ni kurudi manyumbani. Fasta fasta, narua narua, Aisha, narua narua shasha. Lakini wacha kuja kuweza na kucheki, akapata hapa kuna jamaa fulani kwa jina Jameson. Mkono ndio huo. Ai, kucheki akaona ni mtu, lakini sio bwanake. Huyo sio bwanake, sio bwanake, ni jamaa fulani kwa jina kipenda Jameson. Fasta fasta akakuja akamwambia Rene, nataka uweze ni kukaa kwa rumu yako na usijaribu kutoka, usije ukadhubutu kutoka. Fasta fasta, narua narua sasa, fasta fasta tena narua narua sasa. Aisha aliweza na kuja kumvutavuta star kama hiyo. Yule jamaa kwa jina kipenda Jimson ameweza ni kuumia, kisha Rene ndio huyu anamchungulia. Na nyakati ni za usiku usiku, nyakati ni za usiku usiku, ndugu brother, wapenzi watazamaji, nyakati ni za usiku usiku. Salala. Akaweza na kucheki, akaona mamake kuna kitu fulani na ambacho anavuta vuta stara kama hiyo, huko anamvuta yule beshti Jimson, yamvuta yule beshti kwa jina kipenda Jimson, choko maneno, anamvuta yule beshti, na Rene akaweza na kuona kile kitendo, lakini Rene hakufurahia. Instinct zake zilimwambia hapa kuna kitu na ambacho sio cha kawaida. Fasta fasta sasa alikuja kuweza na kurarua pale pa basi nini? Aliweza ni kuja kurarua pale yale mavazi ili aweze ni kuja kumtibu yule beshte, manake ameweza ni kuumia vibaya sana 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 tena zaidi. Yule beshte ameweza na kuumia sana tena zaidi pale kwa mguu wake, akona vidonda na kadhalika, lakini kwa mguu ndipo pahali na ambapo sasa ameweza ni kuumia hata zaidi. Alright. Asante sana. Barabara. We ni kubaya. Ati nini? Ni kubaya. Ina maana ni kubaya zaidi. Sasa aliweza na kumtibutibu yule beshte nyakati za usiku usiku. Kisha akakuja kulala kwa kitanda chake pale pa basi nani? Akakuja kudozi kwa kitanda chake Rene. Huku Rene sasa aliweza ni kuamuka stara kama hiyo mdogo mdogo. Ina maana pale pa basi mos mos. Aha. Akakuja kuweza ni kumcheki yule beshte. Cheka maneno. Akapata hapa kuna bidhaa fulani na sasa huyu beshte alikuwa anasikiza. Hai. Kashindwa hii ni radio aina gani? Akashindwa hii ni redio aina gani? Anasikiza sikiza para pa basi muziki zingine za upuzi upuzi hapa. Yule beshte ndio huyu Jimson. Ni kijitu alikuja kujisikia cheki. Wakati manzi wetu anakuja kukaribia, Rene akaona beshte amefungua macho cheki. Namwangalia naona akikaa kazi ni ya saitani. Instinct zake zinamwambia kuna kitu kibaya. Rrrr, chunga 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 Rene. Chunga manzi wetu Rene. Aya, wewe. Jamaa akafungua macho. Wewe mokoro duke. Amuka bana. Yule jamaa ameweza ni kuamuka. Na hiyo macho yake inaogofya. Yaani Rene anamwambia para pa basi macho ya huyu beshti. Ai. Inamfanya aweze ni kuogopa.
Huku besti aliweza na kuagiza maji. Mama kumbuka sasa hapa basi yeye anafanya kitu mzuri kuweza ni kusaidia.
It's okay, come on.
Lakini Rini alikuja kamwambia, Daddy alisema tusitrust ma strangers. Mbona tunamwamini huyu besti? Kwa nini tunakuja kumwamini? Lakini akaambua ni venye tu ukipata mtu anahitaji usaidizi, hauwezi ati ukamwacha. Unafaa unakuja kumsaidia.
People from the city carry cards that say who they are.
Lakini Rini akamwambia hapana. Mami,
No.
kwa nini unasaidia huyu mtu? Haumjui.
To him.
His leg is hurt.
Did the wolf bite him?
Looks like it.
He's a stranger.
He's a stranger.
We're not supposed to trust strangers.
Well, it doesn't matter what Dad says. Dad's not...
Akaambiwa haijalishi chenye babako alisema, huyu ni mtu na anahitaji usaidizi. Na there is no way tunaweza kosa kumsaidia tu kwa sababu yeye ni stranger. Tunafaa tuweze ni kumsaidia, maanake tusipomsaidia tutakuwa tunafanya mbaya. Na jamaa ameweza na kukatwa kwa para kwa gurudumu lake, ameweza ni kukatwa para pa basi kwa mguu. Na mama alikuwa sasa yeye para pa basi ameweza ni kusomea nursing, kwa hivyo anajua para pa basi mambo ya kuweza ni kutibu vidonda na kadhalika. Alright. Yule mwanapolisi wetu naye sasa ndio huyu. Yule mwanapolisi kwa jina kipenda nani? Dani. Dani mwenyewe ndio huyu. Alikuja kapata hapa kuna mnyama mwingine ambaye sasa ameweza ni kuuawa. Haya, kumbuka ni kwa msitu, kwa hivyo hizi ni vitu za kawaida tu kwake. Hizi ni vitu tu za kawaida, kwa hivyo haoni kitu kingine ati kingumu. Anaona tu ni kitu cha kawaida tu. Alright. Asante sana.
You are not going to believe this.
What?
Another bear call.
Seriously?
Wakati alifika akaambiwa another bear was caught. Kwa hivyo hakuna kupumzika, itabidi kuweze ni kuenda. Haya, nani hii kazi sasa ni kama inanichoza. Yaani hakuna kupumzika. Kazi yangu ni kukaa hapa tu umetulia tulia. Mimi kazi yangu ni kushinda hapa nikizurura zurura kama mwenda wazimu.
I thought that was
Hai. Hii mambo sasa inaonekana sasa itakuwa ngumu kidogo.
See you later.
Lakini haizuru, acha niweze ni kuenda tu. Lakini hii mambo hainifurahishi hata kidogo. Alright. Ilibidi sasa aweze ni kutamburuka. Yule mwana polisi kwa jina kipenda Dani. Lakini wakati leo hii alikuja kuweza na kupita pita arzuizi, alikuja kapatana para pa basi na huu besti. Na huu besti majuzi tu ameweza ni kukosana. Majuzi ameweza ni kukosana, kwa hivyo hakukaa hapo sana. Ikabidi sasa aweze para pa basi bila shaka ni kurejea. Lakini kufika arzuizi, cheki, alikuja kapata lile dinga. Ai, kashindwa. Kwani mwenye hili dinga alienda kukojoa petroli? Na hata kama ni kukunia, kwani anakunia kobora ama namna gani? Kwani anakunia sifo? Haya, juu sasa hili dinga siku tatu tano hivi halijaweza ni kuondoka ardhi. Alikuja kuweza ni kuchungulia chungulia, yuataka kujua mwenyewe yuko wapi. Kwa ilibidi akuja kuweza ni kuitana itana, cheki.
Hello?
Ahai. Ikabidi sasa kuja kuweza ni kuandika andika statement arzuizi. Akaandika registration ya lile dinga shasha. Choko maneno. Akakuja kuandika registration ya lile dinga. Asante sana. Mardadi. Na kisha hatimaye kama kuweza sasa ni kutamburuka. Ameweza ni kucheki lile dinga akashindwa. Ai. Wenyewe kwani waliweza ni kwenda wapi? Kisha Jameson ni wakati anakuja kuamuka. Harigito shasha.
I brought you here last night. I'll get you some water.
Huku sasa alikuja kuweza ni kufahamishwa vibaya hii. Niliweza ni kukupata last night. Lakini ulikuanga sasa para pa basi uko unconscious. Sasa nataka uniambie ni nini na ambacho sasa kiliweza ni kufanyika?
Ni nini hicho na ambacho kiliwezanga ni kufanyika? Manake venye na ambavyo sasa ulivyo sio kitu cha kawaida, yaani namna na ambavyo sasa ulivyo besti, hakika sio kitu cha kawaida.
Must attack Mexico.
Alright.
Just scared it off before it could finish you. Hopefully it was my husband.
Your husband?
Joseph. My name is Anne. It's our daughter.
Akaweza kufahamisha kwamba naketi, jina langu ni Anna, lakini hapa tunaishi pale pa basi baba unja na bwanangu. Lakini swali langu ni je, ni nini kilifanyika? Kama mbio nani atioi? Mimi ni akaweza kufahamisha kwamba naketi, mimi ni photographer.
Yeah.
Ilikuwa katika pirika pirika zangu za kuweza nikupiga mapicha na kadhalika, nikaweza nikuvamiwa.
You know.
Well, this... We don't get a lot of people out here.
Oh, no, of course not. That's what makes it so special. I'm a photographer. I was headed up to the falls. My car broke down. I started walking back. I was so dumb. I don't know what I was thinking.
Yeah. Akaweza kufahamisha kwamba naketi, mimi mwenyewe ni photographer na nikuvamiwa tu, mimi niliweza nikuvamiwa. Nilikuwa katika pirika pirika zangu za kuweza para pa basi nikufanya shughuli zangu, lakini nikaweza nikuvamiwa. Nikaweza kuvamiwa. Kwa hivyo sasa ikakuwa ndivyo hivyo, hakuna chochote na ambacho sasa ningeweza nikufanya.
Where we
Akaweza kufahamishwa tuko hapa hospitali kwa ardhi hizi, pale ambapo unaweza ukapata matibabu, na hicho kidonda chako umeweza ni kuumia.
here.
Kwa hivyo naomba tafadhali tuweze kuchomoka ardhi hizi ni kupeleka hospitalini, angalau uweze ni kufanyiwa pale pa basi bila shaka ni matibabu na kadhalika.
Right? I'd be like a sitting duck out there. Look at me.
Akaweza kufahamisha kwamba na keti sasa, mimi sitaki kwenda huko juu sasa sijui kana kwamba nitaweza nikuvamiwa.
I can.
Tunaweza tukachomoka halafu niweze nikuvamiwa nikufe, na mimi sitaki kukufa, mimi sitaki kukufa. Akaambiwa kuna lazima tuweze ni kuchomoka, lazima twende, lazima tuweze ni kuenda, hakuna ati kusema oh, ati oh, sijui zilienda zikawa. Lazima tuweze ni kuchomoka.
Okay.
Alright.
The only way.
Akaweza ni kufahamishwa venye tu niliweza ni kukubeba vivyo hivyo ndivyo tu ambavyo sasa ninaweza pale pa basi kukupeleka pale hospitalini kwa kuweza ni kukuvuta. Kai Mavarai, ati univute. Akaambiwa ndio, hakuna njia ingine, niniweza ni kukuvuta ardhi hizi hapa, hakuna njia ingine.
I won't be.
Rene, utanisaidia kuweza ni kusukuma ardhi hizi.
I'm sorry, it's the only way to get you there.
This is never gonna work. I'm telling you, it's just not gonna work.
You ready, Renee? 3, 2, 1, push. It's slippery. Just dig your heels in, Renee.
Ikabidi sasa weze ni kuja kumvuta vuta yule beshti, lakini beshti anamwambia woi, kwa iwarwa kusikia uchungu, uchungu woi.
Stop.
Sasa uniambie nasikia uchungu namna gani na hata hajaguzwa? Haki ya nani, nasikia uchungu sana, sidhani nitafika huko, turudi tu. Lakini hata Rene akamwambia mami, mimi ninachoka bana, sitaki kuwaste nguvu yangu kwa huyu msia, sitaki niweze kuwaste nguvu yangu kwa huyu msia, kwa hivyo tuweze ni kurudi nyumbani. Na unaona ile direction ambayo walikuwa wanachukua, huyu beshti alikataa kabisa, katakata, wasije wakaendelea pale pa basi na ile direction. Haya, akafahamishwa ni sawa sawa, waweze ni kutulia, uweze pale pa basi kupumzika pumzika ardhi, tukipata namna tutajua venye na sasa tutakukimbiza pale hospitalini. Juu usipoenda hospitali huenda kidonda kikaanza kupata virusi na kadhalika. Alright. Lakini mama alianza kushindwa. Ai! Na bwanangu yuko wapi?
Any kind of
Ikabidi sasa lazima aweze ni kuanza kutigatiga pale pa basi bila shaka mitego. Akaweza na kufahamisha pale Rene, hapa sasa hakuna lingine. Tukikaa hapa tutakaa njaa. Kwa hivyo lazima tuweze ni kujua namna na ambayo sasa tunakuja kuweza ni kufanya. Juu sasa baba yako hajaweza na kurudi, achukue pale pa basi ni mwashiriano. Kwa hivyo lazima tujue namna ambao sasa tutaweza ni kujitafutia msosi na tuweze ni kujisaidia sisi wenyewe.
And licking and licking and licking.
Asante sana.
Well, if he were here, we wouldn't have to.
We need to protect ourselves. If we don't hurt the wolf, the wolf is going to keep trying to hurt us.
And what if Tova comes back and eats it instead?
He won't.
Washalala.
I'm all out.
Asante sana. Ikawa sasa para basi bila shaka ndivyo hivyo.
Did your dad teach you about wolves?
Huku sasa para basi alikuja kuweza na kuulizwa, what did your dad teach you about wolves?
And they hate
Kamba it hates smoke pamoja na moto. Kwa hivyo sasa wakakuja kuweza ni kuwasha moto pamoja para basi na kuweka moshi. Manake mama anaogopa sana tena zaidi. Manake hata yule beshte ameweza ni kumfahamisha alivamiwa na wolf. Kwa hivyo sasa mama ameweza ni kucheki na kuona ile situation. Manzi ni serious zaidi.
2 days.
Sasa Dani na yeye kama kuna kitu huenga kinambo ni akipata mawasiliano wa kuchomoka. Hatuliangi kwa ofisi. Lakini hapa kuna bidhaa fulani na ambayo sasa pale manzi wetu anaweza ni kuleta ile pete. Dani ako so concerned. Manake hapa kuna a lot of missing people. Kuna watu wengi zaidi na ambao sasa wanaweza na kuripotia ati kwamba na kitu wanaweza ni kupotea. Kwa hivyo aliweza ni kuja kuweza ni kucheki cheki arzo hizi.
Your wheel's turning. What does that mean?
Something about that lady.
If you ask me, the wolf is the least of her problems. Can you imagine living out there permanently? With a kid?
That's just it. She's been living out there for how long?
Lakini aliweza ni kufahamisha kuna dinga fulani na ambayo sasa niliweza ni kupata pahali fulani wa fulani, na nashuku hii pete ni ya mwenye hilo dinga.
Find it.
Kwa hivyo cha kufanya nitaweza ni kuchomoka. Juu hapa kuna a lot of missing people. Watu wengi na ambao sasa wameweza ni kuripotiwa ati kwamba na kitu wameweza ni kupotea. Kwa hivyo akashuku huende pale ambapo lile dinga limeweza ni kusimama hapo, anaweza kampata pale pa basi namna ya kupata mwenye namba sasa aliweza ni kupotea. Lakini namba sasa utakuja kuchomoka namna gani? Unataka uweze ni kuchomoka utoke kwa ntinga lako uweze kuingia kwa msitu kumamayo, si utaweza sasa kuumia sana? Kamwambia hapana, wacha nifike maeneo zenyewe zile na kisha hatimaye tutaweza ni kupatana. Alright. Aliweza ni kukuingilia sasa. Kumbuka aliweza ni kupata dinga mara wa kadha wa kadha, na kwa hivyo sasa aliamua kuweza ni kujua mwenye lili hili dinga aliweza ni kuenda wapi. Juu hawezi ati ukakuja ati unapaka kwa msitu ati hiyo muda wote unajisaidia. Ai. Tokuru wewe sasa labda ikuwa wewe ndiye sasa manufacturer wa petroli. Akakuja akaanza kupata mako fulani, na ukumbuke Joseph alipatanga maka kama hizi tu, zikampeleka pale ambapo sasa kulikuwa ni kubaya zaidi, na tangu huo wakati hajaweza ni kurudi. Cheka maneno mzee alikuja kuweza ni kufuatafuata zile max. Cheka maneno mosu mosa, ile kitu tu namba sasa ako nao kwa mkono ni walkie-talkie. Ile kitu kubwa sana ako nao kwa mkono wake manzina kufahamisha ni walkie-talkie. Chunga sana tena zaidi, washalala. Alright. Na ukumbuke Joseph kuna mitego fulani namba sasa aliwezanga ni kutiga. Cheko maneno. Asante sana. Rrrr. Akapata sasa maajabu ya Musa kabla ya Farauni. Oh my God.
Lucy.
Kujaribu kuita Lucy.
Do you copy?
Lucy achukui simu.
Lucy.
Na uchunge. Rrrr. Kukanyaga. Woi, kai, woi. Mkono naye, woi, kai, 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 kai. Mguu yangu. Kogoro. Kwenda kuguzaguza kando ati aweze ni kuchomoka. Akaguza mtego ingine. Rrrr, maskini wa Mungu. Ay, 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 ay. Woi, mkono. Hivyo ndivyo na sasa aweze na kukamatwa. Mama naye ndiyo huyu. Halali. Na mawazo namba sasa ako nayo sana tena zaidi ni pahali na ambapo bwanake alimo. Cheka maneno.
Aliendelea sasa kutengeneza tengeneza mitego ya hizi. Asante sana. Huko najiona mjinga sana. Ndio aliweza ni kuruhusu bwanake aweze ni kuenda. Kisha punde si punde. Aha. Akapata yule beshte bado para pa basi ako para mle mle ndani ameweza ni kulala. Huko anawika tu mauchungu. Anawika tikoma na kuita na hisi uchungu. Mama akaweza ni kuachana na yeye, na nyakati zikafika sasa za usubuhi usubuhi. Nyakati zikafika za usubuhi usubuhi sasa. Alright. Aya. Sasa mama naye sasa alikuja kuweza ni kurudi ardhi hizi.
The phone if you're there.
Huko sasa kapata bibi yake Dani anakuja kuuliza, kwani hiyo ofisi yenu, kwani mumeamua mulalage kwa ofisi siku hizi?
Danny?
Hey, Luce, it's Barb. I fell asleep waiting.
Huko kapata ni bibi yake ameweza ni kuacha voicemail huku akiweza ni kusema, Dani, wacha kunichezea, njoo nyumbani na kuhitaji. Na hapo hapo mama ndipo pale ambapo sasa aliweza ni kucheki pale ambapo sasa ile location ilikuanga, na akaamua kuelekea zile maeneo. Sasa hizi ni nyakati za majioni jioni shisha. Mama naye sasa ndio huyu Ann ako na mawazo chungu mzima. Bwanake aliweza ni kwenda kule kichakani na hadi wa sasa hivi hajaweza ni kurudisha mawasiliano, hakuna any communication ambayo ameweza ni kupata kutoka kwake. Huko na mcheki yule beshti akaamua kuweza ni kuchomoka cheki. Asante sana. Akakuja huku sasa naangalia mitego, aone kana kwamba sasa kuna kitu na ambacho sasa wameweza ni kukamata, manake hata siku mbili hawajaweza ni kukula chochote. Ina maana ako maunenge zaidi, wako njaa. Sasa wacha kuja hapa, akapata swara. Mama alifurahia, manake wakati na ambapo sasa alikuja Rutikando alikuja kuweza na kupata swara, aliona ni kama muujiza. Wakati alipata swara, manzina kumbuka hapa basi yani kilipenda sungura, alikuja kumpata sungura. Wakati alipata yule sungura, mama ndiye namba sasa hakuamini. Aliweza mpaka kudodoka na machozi akiimagine njaa ambayo sasa wako nayo yeye na mwanawe pamoja na yule beshte kwa jina Johnson. Kumbuka wakati alikuja pale nyumbani, sasa jukumu likakuwa ngumu juu sasa chakula alikuwa anatafuta ya watu watatu na alikuwa amezoea kutafutiwa. Oi, kasungura alikuja kukavunja shingo, akakavunja shingo stara kama hiyo. Kai chakula chakula kai, oi, enyewe ni shida na taabu, ni shida na taabu. Haya, ikabidi sasa para pa basi aweze kujaribu kuweza ni kutafuta tafuta bwanake,
Answer me.
lakini kidogo hivi akasikia ile walkie-talkie ikijirudisha hapa karibu cheki. Ai, akaanza kuisikia fasta fasta, akajua kwamba Keti Joseph ako ardhi, akajua kwamba Keti Joseph huenda yuko ardhi. Akaanza kukaribia karibia, na nyakati sasa ni za mchana mchana. Chunga sana sana tena zaidi mami, wacha kuja kuweza ni kucheki. Akapata bwanake tayari ni kuisha maneno, akapata bwanake ni kuisha maneno, bwanake anaweza ni kuvamiwa, bwanake anaweza ni kuvamiwa na akauawa. Huko ameweza ni kudungwa mgongo vibaya zaidi, amedungwa mpaka kichwa vibaya sana tena zaidi. Hakika maskini wa Mungu Joseph manzi ni kuisha maneno. Hoi. Na kwa mkono wake ameshikilia daga, na hapa ndipo akaweza ni kukumbuka yule besti wakati anaweza ni kukujanga alimtoa tu pahali kama hapa, na akakumbuka venye yule besti alikuwa anamcheki, akajua kwamba naketi yule besti huyo sasa ndiyo muuaji. Yule besti hakika ndiye namba sasa ameweza ni kuangamiza bwana wake.
Sasa hapa na kufahamisha mambo imeanza ni kuchacha dogo brother mpenzi mtazamaji. Manake naye Lucy ni wakati na ambapo sasa anakuja kuweza ni kupata Dani. Dani nakwambia sasa ameumia. Na unaona hapa bado kuna watu wengine na ambao sasa wameweza ni kuuawa. Dani! Ai! Dani! Akasikia kuna mtu anaitana. Mama akapiga honi. Naye sasa Dani alikuanga na bunduki, kumbe alikuanga pale pa basi na pisto yake pale. Akaweza ni kuchukua pisto star kama hiyo. Kisha akakuja kuweza ni kupiga risasi hewani. Asante sana. Akaanza kupiga marisasi ili sasa Lucy aweze ni kujua pale ambapo Dani na alipo sasa. Dani nikakufahamisha ni mwanapolisi. Mos mos. Bado Dani anaendelea kupiga marisasi ya ardhi. Bado Dani anaendelea kupiga marisasi ya ardhi. Salala. Alipiga marisasi hadi akaweza ni kuisha. Wakati Lucy anakuja kuweza ni kucheki. Jesus Christ. Akamwambia hapana. Huenda nikajaribu kuingia pale na hapa ulipo, pia na mimi niweze nikunaswa na mtego. Unaona hapa kuna mizoga ya watu. Mnafungiliwa ardhi hizi. Wanyama wala watu wanakuja wanaanza kuwasusi. Hata ni bahati ya Maulana bado hajaweza ni kupatikana. Manzi akaweza ni kufahamisha sasa itabidi uweze ni kukaa hizo, niweze ni kuitisha backup. Naye manzi ameshajua Jameson ndiye namba aliweza ni kuangamiza bwanake. Ndugu eno, ndugu, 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 yani unaniulia bwanangu na mimi nakuja ati kuweza ni kukusaidia kwa roho mzuri. Ai, utakuja kuinamia shasha. Ina maana you gonna kuinamia, utakuja kupenda babarai. Akakuja kumcheki Rene. Mos mos alikuwa amemwacha sasa Rene pamoja na Harjitu pale manyumbani. Cheko maneno pole pole, mos mos, ina maana mdogo mdogo. Ehe, akakuja kaweza na kutuungulia, akapata jangiri kuruti kando, cheka maneno, na akaweza ni kumcheki. Ameshajua kwamba Naketi amejulikana, ameshajua kwamba Naketi ameshajulikana kwamba Naketi yeye sio mtu mzuri, ameshajulikana kwamba Naketi yeye sio mtu mzuri. Hicho ni kitu, ni jambo na ambalo sasa ameweza ni kunotisa. Mama akajongere jongere ya chacha. Kwanza kabisa anataka kumwokoa binti yake, manake ameshajua kwamba Naketi binti yake hali yake imo hatarini. Shasha mdogo mdogo ameshaona tayari bwanake kaweza ni kutambarizwa. Oyeyai, manze wetu ana atafuanya nini wala atatinda nini? Mdogo mdogo, ina maana mos mosa chika maneno. Lenia alikuanga kwa ardhi. Na mtazamaji, kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe at DJ Christ Movies hapa kwenye YouTube. Tunaelekea 200,000, tunaelekea 200,000 subscribers. Twende namna hiyo hadi tufike 1 million subscribers. Kisha alipatikana maskini, alipatikana na ni kijitu. Kumbe kilikuwa kinajifanya ati kimeumia zaidi, hakijaumia. Hii yote ilikuwa kinakula jano. Kumbe Jameson hii yote alikuwa anakula jano. Ai, wa nikiroli ya moko. Ai, manzi wetu Rene ndiye namba sasa amini kuna mamake anakuja kuweza ni kunyongo star kama hiyo. Mamake ananyongwa na wao na polisi sasa wameshaweza ni kufahamishwa kwa wanaketi already kumepatikana watu namba sasa wameweza ni kuuawa, na moja kati ya wale watu ni mwanapolisi namba bado wako hai na ameweza ni kuweza kuwa trapped kwa mtego ambaye sasa ni Dani. Alright. Lucy aliweza kupata pale pa basi usaidizi kwa haraka zaidi. Jengine naye sasa akakuja akachukua painkiller akaamua kujidunga. Huku unaona mama ameweza ni kunyongo sasa yuko hali mahututi kuru upande wa Madaunsi level.
We, ni kubaya zaidi. Aisha washalala. Kumbuka nilikufahamisha nitakuja kukuonyesha ni kwa nini sasa huyu beshti akakuja kuweza ni kutolewa ngozi. Ni kwa nini huyu beshti akakuja kutolewa ngozi. Kumbuka nilikuonyesha kwenye mwanzo mwanzo wa sinema, na sasa tumeanza kupata sababu kamili. Sasa mama alikuja kaambiwa sasa, unajua sasa uliingilia mambo yangu. Oh, tungekaa hapa mzuri mzuri na mimi singekuwa na ubaya, lakini sasa umekuja kuniletea ujinga. Kwanza mimi nataka nisikie mzuri. Mimi nataka nisikie mzuri. Mimi nataka nikugudhe ululu. Nataka nikugudhe ululu. Nikikugudhe ululu nisikie vizuri. Unasikia? Kwanza ziko wapi funguo? Funguo za gari ziko wapi? Akaonyeshwa pale na ambapo zilipo. Weni. Kila mzuri moyo ni mimi ni mwanaume na ambaye ni mjanja. Akachukua funguo star kama hiyo. Oh yeyai. Kisha sasa kama sasa lazima asikie vizuri. Kusikia vizuri lazima nisikie vizuri. Hey, tokea kila mwana fuani. Wacha sasa nisifukuze uchungu kwa kusikia mzuri. Kisha kaseti para basi bidhaa zake akaweka star kama hiyo kwa masikio ili asisikie manzi akiweza na kuscream. Na sasa para basi Dani alikuja kuweza na kusaidiwa. Salala, kama kuna kitu ambacho kimeweza ni kumstua Lucy pamoja na wale wana polisi ni china ambacho sasa wamekuja kuweza ni kujionea. Kisha sasa Kagito ndio huyu akamakoma na keti sasa anakuja kuweza ni kuchoma mpaka para pa basi zile beddings, vitu zote ambazo sasa zilikuwa para pa basi zake mama aliamua kuja kuweza ni kuziteketeza hizi. Washalala, chukua para pa basi petroli na kisha akaweza ni kumwaga mwaga hizi, huku anaendelea sasa kusikiza para muziki wake wa kijinga jinga, na kisha amemwambia mama lazima asikie vizuri. Sasa alikuja akamwambia Vavarai, wacha bado sijamalizana na wewe, tulia namna hiyo hiyo. Wacha kwanza nichome kila kitu hizi, manake sitaki mausi zikuja kunikatizia para pa basi msuri. Oi. Mama naye sasa aliona para pa basi hapa kuna ile silaha yake, kuna ule mtego huku jangili alikuja kawiza ni kuwasha moto arazuizi. Alikuja kuweza ni kuwasha moto huku anateketeza kila kitu chake mama. Oh yeyai. Haya. Mama anaona mtego uko tu arazuizi ruti kando, lakini sasa amenyongwa hana nguvu. Kisha gaidi sasa akaamua ni wakati wa kusikia mzuri, ni wakati wa kusikia mzuri sasa. Sasa mimi nataka nisikie mzuri. Mimi nataka nisikie mzuri. Naona ni Kagito Kagurusiri. Ni Kagito aka Kagurusera. Washalala. Alright. Oh. Modo nini? Lazima nisikie mzuri.
Look at me!
Look at me! Niangalie ndio usikie mzuri na mimi. Nakumwagia mate, nakumwagia mate jo. Lakini mama alicheki akaona wewe unataka atiweze kunirepu we. Mama alifikia mtego. Kisha gaidi akawekewa mtego wa mdomo, cheki. Gaidi aliwekewa mtego wa mdomo. Mama akaukamata kisha kanwa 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 kanwa, kisha pale ya kichwa wekwa kando. Ala, kuja kulitia unalitia nani? Ai, kisha akuja kumtafuta Rene, hakuamini. Maskini wa Mungu mama hakuamini. Tayari Rene manzi ni kuisha maneno. Tayari binti yake Rene tayari ni kuisha maneno, hakuamini. Kumbe gaidi wakati manzi alikuwa ameweza ni kuzirai, aliweza ni kumnajisi binti yake na akaweza kumtambariza. Hapo ndipo pale ambapo manzi wetu Ann alikasirika Na akaamua sasa kufanya revenge shasha. Huko na polisi na wao sasa wanaendelea kusearch search kura kichakani. Wako sasa on one operation. Na kisha kwa umbali wakaona moshi. Kwa umbali wakaweza ni kuona moshi. Kwa hivyo wakaamua kuelekea pale ambapo sasa kuna ule moshi. Wakaamua kuelekea pale ambapo kuna ule moshi. Wakaamua kuelekea pale ambapo sasa kuna ule moshi. Naye mama sasa amekasirika. Alikuja akachukua bidhaa zake yule gaidi. Kisha kaweka Jah Rastafari, Jah Rastafari. Kisha kamfungiria gaidi upande wa juu sasa. Kumbuka hivi ndivyo na ambavyo sasa tulikuja kuweza ni kulianza picha letu. Sasa mama amekasirika. Yani gaidi ni wakati anajisikia haya, kwani niko wapi? Kisha sasa zile bidhaa za bwanake za kuweza ni kusorota akazichukua. Yani ukaua bwanangu, kisha ukakuja ukaanza kunifanya mimi niweze para basi kukusaidia saidia, ni kama na kwamba wewe ni mtu mzuri, na kisha kamuua binti yangu we. Goja alianza sasa kumtoa ngozi cheki, na jamaa kwa uhai alianza kutolewa ngozi. Kwani unafanya nini? Ukumenya utajua. Anajaribu kuuliza ati unafanya nini, akaambiwa utakuja kujua, utakuja kujua Vavarai. Mimi kabisa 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 kabisa, ukakuja kunifanyisha ujinga eh? Vavarai wacha sasa unafanya nini wewe? Utaenda mbinguni tafadhali, wacha tu wewe. Unaambia nani? Unaambia nani msia? Unaambia nani? Huku na polisi sasa unakuja kuiza na kujungiri jungiri. Wanapolisi wako kwa wingi sana tena zaidi. Ina maana wanapolisi wako hapa kwa wingi sana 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 tena zaidi. Cheko maneno. Wanapolisi wamekaa kwa wingi zaidi, wakakuja kuweza ni kuzingira zingira hizi. Wakati na ambapo anamaliza ati kuzingira, naye sasa mama alikuja kumtoa yule gaidi ngozi live live. Nogo nogo nogo, saitani katolewa ngozi. Wow! Wanapolisi wakati umetulia tulia star kama hiyo, mama alikuja kukutokelezea cheki punde si punde. Alichomoka akiwa na ngozi ya yule gaidi, sura ameichomoa star kama hiyo. Alichomoka na ngozi ya yule gaidi star kama hiyo, huku ameweza sasa ni kukasirika zaidi. Wanapolisi hata hawakumwongelesha. Ai, haya ya hii mtu sasa, kwani ni mnyama kiasi gani? Yaani hii mtu imeweza sasa kuangamiza. Haya ya inatoa mtu ngozi. Haya hawa. Acha nikwambie hii ni kitu mbaya sana. Lakini juu wanamjua, wanamjua. Hapa basi Lucy anamjua mama. Alikuwa amekuja kuweza ni kuripoti kwamba na keti bwanake ameweza ni kupotea. Kwa hivyo anamkumbuka vizuri sana tena zaidi. Sasa kajamaa bado akajadidi kakakuru pande wa nani, akamwangalia Lucy akamwambia, mlikataa kunisaidia, bwanangu amededi na mimi nimejisaidia. Ui. Ako na huzuni sana tena zaidi, lakini amini usiamini, jangili alitolewa ngozi. Cheki, amekondoa macho star kama hiyo, kwisha maneno. Kisha mama akakuja na kisha para pabasa akaweza na kukaroti kando, huku amekasirika sana tena zaidi. Lakini all in all, mama ameweza ni kufanya revenge, huku akibaki kuweza ni kufanya revenge yake star kama hiyo. Hapa bishi nami nikicheki upande mwingine, hakuna lingine. Mimi nikicheki naona picha ritu, picha ritu. Mwisho mwisho commission wako Master T Opera Ranking DJ, Ranking Christ aka Kemo Anke Wajir nani anani, wacha nisiseme hadi kwenye picha ambalo ni next, tupatane papa hapa kwenye mitambo ya YouTube na ni Dangama ni wacha nisiseme. Ala, hadi wakati mwingine, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, niliweza ni kuwaambia kwamba na keti nitaweza ni kuwatengenezea hoods kwa wale ambao sasa ni mashabiki wangu wanataka kuweza ni kupata hoods zimeandikwa DJ Christ Top Fana, anaendelea kushughulikia hayo maneno.
Ili kisha na maana tuhakikishe tunaweza ni kuwafikishia kila moja pahali popote ulipo. Tutaweza para pa basi website ikiwa ready, nitaweza ni kuwafahamisha namna na ambayo utakuwa sasa ukija kuweza ni kupata ni zile hoods zikiwa zimeandikwa DJ Christ Top Fans. Otherwise, nawapenda sana tena zaidi na waheshimu. Inshallah, inshallah, tuonane. Request ya movie, niambie unatazama ukiwa wapi na mambo ikuwe ndivyo hivyo. Barabara kabisa.